Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Baba hawa mnaoona, bila sisi mambo hayaendi. Uongo kweli? Wakina baba hawa, wewe ukitaka kujua kwamba mama ana nguvu, wewe kasirika tu mwezi mzima, baba atakuwa na nguvu? Ataweza kuishi kazini, ataweza kufanya kazi? Ndio tujue kwamba sisi wakina mama tuna nguvu ya kiwango gani. Sasa hii nguvu yetu tuitumie kwenye masuala muhimu, tuitumie kwenye masuala ya kiuchumi, tuitumie kwenye masuala ya kijamii, tuitumie kwenye masuala ya kisiasa, kiutamaduni na kadhalika. Shinyanga unaongoza kwa mimba za utotoni, mimba za mashuleni. Mkoa wetu wa Shinyanga unatia aibu. Kwa hiyo tusipokaa na watoto wetu hao wa kike, kuongea nao kwa uwazi, kuongea nao bila kumuusa maneno, mambo yatakuwa yanazidi kuwa mabaya.
Ambayo mmeona mimi Neema Mgeni nafaa kuwa mgeni rasmi. Nawashukuruni sana. Lakini pia niwashukuru kwa nafasi hii ya kuzungumza na wananchi pamoja na wanawake wenzangu wa Ushetu. Nawashukuruni sana, lakini si Ushetu peke yake, nimeona pia hata wanawake wa Kahama wapo. Nawashukuruni sana. Yote ni katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo katika halmashauri ya Ushetu maadhimisho yamefanyika leo katika kijiji hiki cha Saba Sabini kikiwa na kauli mbiu ya wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa. Na lakini pia ni wazi kwamba kauli mbiu hii inaendelea kutupa mwanga juu ya ushiriki wa mwanamke katika uchumi ambao unaambatana na usawa wa kijinsia. Ndugu zangu, leo maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa wanawake, jamii, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine kutafakari kwa undani mafanikio, changamoto na kuweka mikakati ya kuwainua wanawake kwa kuwekeza katika miradi mbalimbali hususan katika elimu, afya, nishati, miundombinu. Na hapa nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo, leo hii pia tunaanza mkakati wa uchangiaji wa ujenzi wa wodi ya wanawake katika zahanati ya Saba Sabini, jambo ambalo tumelifanya kwa kishindo. Na hii niwaambie tu akina baba na wale ambao kidogo mnajisahaulisha kwamba nguvu ya mwanamke ni kubwa, msipuuze. Na leo mmekuwa mashahidi kwa namna ambavyo mama anaweza kushawishi, anaweza kuthubutu na kuongoza. Wakina mama oye! Najua zamani mlikuwa mnashuhudia kwa Delila na Samsoni namna ambavyo Delila alifanya mambo, lakini kwa Eva na Adam leo mmeshuhudia hapa Saba Sabini, mifuko ya simenti imepatikana na wodi na kwenda kujengwa. Akina mama oye! Lakini pia tukumbuke kwamba tunaungana na mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa na kuweka kipaumbele katika mambo yafuatayo. Kwanza, kuondoa ukatili dhidi ya wanawake, lakini pia kuwawezesha wanawake katika eneo la usawa wa kiuchumi na kuondoa umaskini. Tunakwenda kuwapa wanawake haki na kuwawezesha kisheria. Tumeona pale kuna wadau wa sheria. Lakini pia kuwawezesha wanawake kushiriki katika ngazi mbalimbali za kimaamuzi na ushiriki wa wanawake katika mazingira na maendeleo. Lakini pia kuwashirikisha wanawake katika mipango na kuwa na takwimu zinazozingatia jinsia. Kuwapa kipaumbele wanawake katika masuala ya kiuongozi na kusimamia uchumi, kwani tunafahamu kwamba mwanamke ni chachu ya maendeleo na ni mstari wa mbele katika kukuza kipato cha taifa na taifa kwa ujumla. Na hapa nitumie fursa hii kupongeza vikundi vyote vya wanawake ambavyo vimefanikiwa na vilifanikiwa kupata mikopo ya 10% ambayo imekuwa ikitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo vikundi hivi pia Vimeweza kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao ya nafaka katika halmashauri ya wilaya yetu ya Ushetu. Lakini pia vikundi hivi vimeweza kutoa ajira kwa wananchi wanaofanya kazi katika viwanda hivyo. Kwa hiyo tuendelee na juhudi za kuwashirikisha wataalamu ili miradi hii iwe endelevu isife. Naomba kwanza niwashukuruni tena na tena ndugu zanguni wote ambao mmejitolea katika harambee hii ya kuwawezesha kina mama wenzetu waweze kujifungua katika faragha, katika usiri na mazingira ambayo ni rafiki. Wote mliotoa na washukuruni sana, na wote pia mlioahidi. Fedha ambazo zimepatikana ni shilingi milioni 6 laki 4, shilingi milioni 6,482,600. Hizi ni pesa taslimu ambazo zimekusanywa leo. Lakini pia tunayo mifuko ya saruji 52 iliyopatikana hapa. Tunayo ahadi ya mifuko ya saruji 43. Kwa hiyo jumla ya mifuko ya saruji iliyopo na ahadi ni mifuko 95 pamoja na shilingi milioni 6,482,600. Mwabeja sana.
Makofi na vigelegele.
Alilitala mhondo bamayo tokigwe. Alenguno chele hangale tumo mu milimo ya kuona.
Asante, asante sana.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.